Kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu anatujali sisi kama jamii ya wafugaji, kama jamii waliobakishwa nyuma kimaendeleo na hata kikua binadamu katika taifa la Kenya. Madam wa PS, nilikuwa nataka kujua kwa nini kunakuwa na utata wakati mtu anagonjeka, ukipeana kadi ya SHA, kwa nini haiwezi kuhudumu kulipia gharama ya hospitali wale ambayo wako chini ama hata karibu kila mmoja? Hiyo ni swali moja. Jambo ya pili, kama kidogo nitafuka mpaka na sifuki mpaka ya fitna, nilikuwa naomba hivi, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa mmekuja kikosi mzima kumwakilisha Mheshimiwa Rais, hebu endeni mumweleze ya kwamba Isiolo County hatuna kitu kinaitwa title deed.
Uliza kila kitu.
Na kwa sababu hii ndio mwaka tumeonja matunda ya taifa la Kenya kama jamii ya wafugaji kuingia katika national government, hata hiyo mwambie asante sana.
Piga makofi hiyo.
Jambo lingine, unajua ulisema ya kwamba tuseme moja mbili tatu yale yametufanyia, kama mkono yake ya buriani imetufikia ama haijatufikia. Si niseme tu ile imetufikia. Basi Madam PS, Mheshimiwa Rais, ndio mara ya kwanza sisi kama watu ya Northern Kenya hapa Eastern kupewa wadhifa kubwa kubwa katika national government.
Piga makofi.
Leo na hata sisi tumeamua kuamua. Very recently 2 days ago tulikuwa na uchaguzi. Tumeleta mjumbe ama hatujaleta mjumbe ya UDA? Hiyo inamaanisha ni dalili ya mvua, ni mawingu. Kule tunaelekea 2027 hali ni shwari. Basi yangu ni kuuliza hiyo tu mambo ya SHA, na ile ingine ni maneno na title. Sisi hatuko kama Wakenya wengine, before 2027 tunataka title, na tunaomba apatwa imejengwa ndio ni sehemu ya kuchinjia mifugo na itaweza kuokoa biashara ya upande hii yetu. Imejaribiwa kwa kila namna. Rais Mheshimiwa Ruto aliikuta na tungetaka imalizike na tunataka itusaidie. Nikimalizia, kuna soko ya kuuza mamboga ambaye kina mama wanatarajia na wako na hamu na wanangoja kwa hamu, ambaye imezeeka pale.
Asante.
Tunaomba Mheshimiwa Rais aweke mkono ndani, hiyo soko ikwishe, wananchi yetu waweze kusaidika.
Yangu ya kwanza, kuna watu wanatulinda kwa njia mingi, ambapo ni watu ya kuongoza mambo ya kidini. Walimu wakisoma wakuja na cheti chao wanapata kazi kutoka kwa serikali. Wale wengine wakiandikwa kazi wanapata maofisi zao. Serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto imefanya kazi nzuri, lakini imewacha wale wanafundisha mambo ya kidini nyuma kidogo. Tunaomba ukirudi utuulizie nafasi ya kwamba hao walimu pia waweze kupata ajira, na wakati wanaongoza sisi msikitini wanajua wanapata chao kutoka kwa serikali yetu. Hiyo ni swali yangu ya kwanza. Swali ya pili, mambo ya vijana yetu. Mmelete mambo mingi ya kusaidia vijana, lakini hapa kwetu Isiolo naona hiyo haitatosha. Tunaomba serikali kuu iweze kupatia vijana yetu nafasi ya kupata ajira kutoka national government. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hassan Isaac. Ninaongea tu jambo mbili tatu. Jambo la kwanza, Rais William Ruto tunampenda sana, sababu ni rais ambaye hatujawahi kuona ambaye amefanya kazi kama hii, lakini kuna mahali kazi ilimshinda. Nataka anisikize Madam PS, kuna mahali kazi imemshinda.
Wapi kazi imemshinda? Kazi ya usalama imemshinda. Kazi ya usalama ya Isiolo, kazi ya usalama ya Isiolo imemshinda rais wetu William Ruto. Kwa nini inamshinda? Sisi, mimi ni mfugaji ambaye naishi sehemu hii ya Isiolo. Hiyo mfugaji tumeshinda kukaa na mifugo yetu, mifugo yetu yote imeenda na watu wako na sisi hapa kwa hii hall, ambaye sio wa kutoka mahali ingine, wako na mali zetu zote ambayo wanakamua, wanaweka manyumbani kwao, na serikali wako hachukui hatua. Saa hii wamesema kuna operation, serikali ya Samoei Ruto ametuma hiyo operation, hatuoni, hakuna operation. Wanaume wamelipa pesa, wamezipa hiyo operation, hakuna. Kile ninaomba, ikiwa nasemekana kuna operation, mfugo inaenda usiku na mchana, mfugo ya Wameru inaenda, ya Wasomali inaenda, ya Waborana inaenda.
Asante.
Tunaomba serikali ya Samoei Ruto, mambo ya usalama imemshinda, ajikakamue, afanye Isiolo usalama.
Asante, asante, tumesikia swali yako.
Ya tatu tulisema kile iko kwa roho tuongee.
Asante.
Mimi nyumbani wa Bura hatuna hata barabara moja ya lami. Kama Bura hatuna hata barabara moja ya lami, hatuna barabara moja ya maro. Mtu wetu akifariki hakuna mahali ya kuzikwa naye. So madam, kwa nini sisi kama wanabura kaunti ya Isiolo tumetengwa kando, barabara zetu hakuna mara, hakuna lami, na wengi wanachukua mifugo usiku na mchana, na tuko serikali tunataka tujibiwe.
Asante, asante. Asante.
Jambo.
Halo. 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 Kama unaniona nisalimie. Ati nimepewa jina gani? Sasa
Mimi niko na swali mbili.
sisi kidogo kidogo baba.
Ni John Okoneti. Kuna swali haikujibiwa, nitaenda kwa hiyo swali alafu niende kwa ile mambo imenileta kwamba SHA haifanyi kazi hapa, na director hakutufafanulia kwa nini watu wakienda hapa SHA inakwama na kwa nini madawa hakuna hapa.
Directors, please.
Hapa tunapenda jengo kwa sababu ya kupimwa tu, lakini dawa ujinunulie. Sasa tujibie hiyo. Wacha niende kwa ile imenileta ni mambo ya barabara. Si hapa Isiolo tuko na area ya ukulima inaitwa Maili Tano ama inaitwa Bura. Area hiyo ya ukulima haina kitu inaitwa barabara. Kama sasa hivi mvua imenyesha, nyanya itaozea. Hii nyanya unaona hapa yote inatoka hapa tu Maili Tano. Hii kitunguu unaona hapa inatoka tu Maili Tano, lakini haina barabara. So sasa hivi mvua vile itanyesha, kitunguu itaozea kwa mashamba, nyanya itaozea kwa mashamba. Je, tutasaidika nini tupate mabarabara ya kusaidia wakulima? Area hiyo nyingine ya Bura ya West ni area ambayo inakuwa na hii tension ambayo umesikia mtu akiongea hapa ya redi. Serikali haina barabara ya kukimbia. Serikali haina barabara ya kukimbia kuvuta hiyo mifugo haraka mpaka izunguke na barabara kwenda Kipsigis, na kabla izunguke tayari mifugo ishavuka Uaso, na ikivuka Uaso ni different county, haitaokolewa tena. Tutasaidika aje sisi kupata mabarabara ambayo inasaidia hata kwa mambo ya security?
Ya kwamba serikali iliyo mamlakani tuwaunge mkono, na serikali si rais peke yake, serikali ni sisi. Kufika Singapore si rais peke yake, inategemea juhudi zenu. Lakini nawaomba kwa unyenyekevu tuwe mabalozi wa kupendana na kuwa wazalendo wa nchi hii. Nchi hii ikishikana, tupendane, tutatue matatizo yetu kwa njia ya amani na uwiano, na tufanye bidii kwa ile kazi ambayo tunafanya. Hiyo Singapore tutafika. Hiyo Singapore haijakuwa Singapore kwa sababu ya rais wao, imekuwa Singapore kwa sababu wananchi walikuwa watiifu kwa serikali na wamefanya bidii katika kazi zao. Kwa hivyo tunaomba tukitoka hapa tutoke na upendano, turidhiane. Wale vijana wetu ambao ndio wengi Nawaomba wakati mnatumia mitandao, wekeni taarifa ambazo si ya kuleta utatanishi. Ukiandika mambo ambayo italeta utatanishi, wewe Mwenyezi Mungu atakuuliza. Always what comes out of your mouth should be constructive. We are on transition. Siku moja tutakufa na tutaenda kwa Mwenyezi Mungu, tutafufuliwa. Kwa hiyo tufanye mambo mengi, tupendane, tusaidiane. Madam PS, asante, mrudi mara nyingine, na hii ndio utaratibu ya kuendesha nchi. Viongozi wetu wa kaunti, serikali, asante, tumehusishwa kwa mambo mingi, tunawashukuru.
Director, Isiolo County tuko na shida ya device, assisting device ya walemavu. Hatuna assisting device ya walemavu, na kuna wale wengi wako nyumbani, wako mashinani, wameshindwa hata kutoka. Wheelchair ambaye kama mimi nakalia haipatikani. Tafadhali naomba ujumbe wenu ufikie mahali ambapo itaenda. Isiolo County haiwezi pata hizi device ya kusaidia walemavu. Zaidi ya hayo, mimi nasema Ruto two term.
Ikiajiri watu watoto tano tano, ikiajiriwa majambazi taisha, dawa taisha, ukosefu taisha. Naomba hiyo nafasi, sababu roho yangu nasikia mbaya. Mimi ni viongozi ya kila aina, grupu ya wanawake pia baadhi ya serikali. Mimi nafanya kama viongozi ya serikali, baadhi ya serikali na baadhi ya raia. Kwa hivyo naomba hiyo nafasi, sitaki kukosea. Asante madam yetu.
Msikie mnachimba visima. Sisi kama vijana hatutaki mchimbe visima, mtuwekee tank mwache kisima hapo. What we need you to pipe this water to the community. For instance, mmechimba kisima pale Todoroba, mumeiacha pale kwa msikiti. 50 meters or 100 meters, watu hawana maji. Watu Isiolo sahii hawana maji. Ukienda police line, AP line mpaka Tuluroba hakuna mtu ako na maji. Yet tuko na visima mingi tumechimba. Mbona mchimbe visima yet hatuna maji? You've used a lot of money kuchimba hizo visima na mtuletei maji karibu na sisi. Mnafanya mama wetu wabebe mitungi, waumie, warudi hospitali. Wakienda hospitali naambiwa SHA inafanya inpatient only. Swali ya tatu, people with disability wanalipa SHA kama sisi wengine, wanafaa wapewe waiver hata kama ni 50%. Katika nchi people with disability wako na shida nyingi, kama chairman wangu hapa, rafiki yangu amesema hearing equipment zile tunatengeneza wanahitaji hapa Isiolo hakuna. Yet wakilipa SHA wanalipa kama mtu normal, wanafaa wafanyiwe, wapunguziwe ili wapate subsidy kwa SHA wao wenyewe. Ingine tuko na street children hapa Isiolo, wakienda hospitali tunaulizwa who has registered them, wako na kadi, yet hao watoto wako hapa kwa street hawapati service, hawajaregistiwa na SHA. Tungeomba muende kwa ground muwaregister, muwapatie SHA for free, watibiwe bure juu hawana mahali ya kukaa na hawana pesa. Swali lingine, sisi vijana tuko na challenges za mental health issues. Hapa Isiolo iko very high. 8 in 10 youths hapa ndani ya Isiolo wako na stress, wana battle depression, wako na shida nyingi. Kama department ya health, what are your plans on issue of mental health? Kwa sababu hawa mama wako hapa wengi wanaumia, vijana wao wanakuwa wendawazimu after depression, wengine wako na stress, wanaajiriwa kazi wanawacha because of issue ya mental health. Ingine, drugs in Isiolo. Mnazungumza, sisi tuko na swali rahisi. Serikali yetu, mko na all machineries ya kuingia hapa Bula kutoa madawa yote na kukamata wahalifu. What are you doing? Recently in Isiolo kumekuwa na operation ya kuondoa jangili. Mumeshika bunduki mingi sana. Kati ya bunduki na drugs ni gani rahisi kukamata? Bunduki hata askari anaogopa kuendea. Yet tumeona bunduki karibu 17 zimetolewa na majangili ambao kwamba ni wakora kwa bunduki wanakamatwa. Kwa nini madawa iko hapa Bula Pesa haishiki tuondolewe watoto wetu wa pesa? Swali ya mwisho, na kwa madawa ya kulevya tumeona nchi ya Brazil imepigana madawa ya kulevya capital yao na wamehakikisha drugs zimeenda.
Kuna siku niliuliza, je, hizi dawa za kulevya zinauzwa na nyinyi serikali ama are you partners with these people? Because sisi tunashangaa. Mko na mashine lakini hamsaidiani na hawa watu. Ya mwisho ni vizuri Dr. Mahmoud amekuja hapa, sisi tunaelewa. Hospitali ikifika level 5 hospital kuna grant serikali inapeana. Bwana PS, tungetaka kujua national government imeleta grant gani kwa Isiolo level 4 hospital level grant. Hospitali ikifika level 5,
That is the role of the county government.
ngoja, ikifika level 5 hospital kuna grant serikali inaleta kwa level 5 hospitals. Nataka kujua serikali ya William Samoei Ruto ni grant gani?
Leo tumefurahi sana, umetuletea viongozi ambao kwa kawaida hatuwapati, na tunaomba hata saa ile PS hayuko, tunakuja. Wacha tusimame tuombe.
Kuna vijana ya plumbers na electricians mingi, hata nyumba ya mawe kama saizi ikijengwa wanafanya wiring na hawana certificate. Na mimi nasikia mkisema iko Anita sijui inasaidiana na wafundishe watu.
Sasa mwenye Anita ako hapa.
Mimi nimesikia leo, sijawahi kuona hiyo ofisi. Nataka kujua, sijawahi ona, nimesikia saa hii.
Hata hujawahi ona, hata hujui iko wapi.
Sijui iko wapi.
Na imagine chairman wake ndio hii.
Ndio nataka kujua ofisi yao kutoka hapa. Tuko na vijana wengi wanahitaji hiyo certificate na wanajua hiyo kazi kabisa, wako na experience, lakini certificate ndio hawana.
Very good. Very good. Very good.
Nataka kuonyesha hao.
Mimi nitakuruhusu enda ukae karibu na huyo mzee. Enda umsalimie.
Ya pili, kuna watoto wamemaliza form 4, wako na diploma, wameenda university, Umma University, na wamemaliza university ya dini. Wakienda kwa secondary school na kufundisha, wanaambiwa serikali hawakubali kupatia ile certificate ya kufundisha secondary school. Sasa wanaanza kufundisha ma private school. Serikali inasemekana hataki kupeana kwa dini nini certificate.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.